Naona faraja sana, naona prestige kufanya kazi na halmashauri na wilaya inayofanya kazi vizuri, inasimamia vizuri, inatekeleza miradi vizuri. Naona faraja, naona furaha sana na naona ni prestige kufanya kazi na mkandarasi wa Kitanzania ambaye anafanya kazi kubwa ya maajabu kama hiyo. Kwa hiyo mimi nataka nitumie fursa hii kupongeza mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu yote ya halmashauri yenu ya jiji la Dodoma kwa namna pekee ambavyo mmekuwa mkisimamia miradi, sio huu tu na miradi mingine inakwenda vizuri, na dalili za ushirikiano wenu, mshikamano wenu unaonekana tayari kwenye mapato ambako mmekuwa mkiongoza. Hongereni sana. Lakini nataka nikupongeze Mohamed Builders. You are doing wonders. Sio rahisi, Injinia Kilemba nafahamu, mkandarasi akipewa barabara moja, wengine huyu inamsumbua hata miaka mitatu. Huyu kapewa miradi mikubwa mitatu: ujenzi wa soko, ujenzi wa stand na ujenzi wa recreation center kwa wakati mmoja, na amesaini mkataba kwa wakati mmoja, na yote inakwenda vizuri. Mimi nakupongeza na nitumie na fursa hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kusema mimi nimekagua miradi yote mitatu, nimejiridhisha kwamba utekelezaji wake unakwenda vizuri. Hongereni sana. Hilo ni swala la msingi sana. Ungempa mkandarasi mwingine kwenye mradi kama huu, nadhani mmemsikia Mheshimiwa Waziri Jafo akisema kama kuna mahala amejenga stendi zaidi ya miaka 10 haikamiliki, angeweza kuchukua muda mrefu sana. Kwa tunao kama hao wachache ambao ningetaka nitumie fursa hii kuomba Watanzania, wakandarasi, wazalendo waige mfano wa Mohamed Builders kwamba anafanya kazi kwa viwango, anafanya kazi kwa wakati na inavutia na inapendeza, hata ukitembea na fahamu mwenyewe. Wote mmeona ubora wake. Hilo lilikuwa la kwanza la shukrani na pongezi. Of course sasa yote yanatendeka kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, yeye aliyethubutu, kathubutu kuhamishia serikali Dodoma, uthubutu wa kwanza, lakini hakuishia pale tu, akathubutu kutenga fedha, sababu swala la fedha ni issue sio ndogo. Fedha zimetengwa, ndio maana sisi tunakuja sasa kufanya hiyo kazi na kusimamia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wako ambao ameufanya kwa ajili ya kuendeleza jiji la Dodoma ambalo ndio ishara ya kuendeleza makao makuu ya nchi na kama aina pekee ya kielelezo cha taifa letu katika kwenda na maeneo mengine. Hilo lilikuwa la kwanza. La pili ambalo hii ni ushauri, nimetembelea pale Chinangali, kazi inafanyika vizuri. Lile eneo mkurugenzi mwenyewe umesema tumelikuta pale kwa sababu wako wenzetu wa miaka ya nyuma walitenga maeneo ya wazi. Dodoma inakuwa kama makao makuu ya nchi, hatuwezi kuwa na recreation center moja. Mtazamo wangu kwamba tuwe na moja njia ya kwenda Arusha kama tulivyo nayo ile, tuwe na moja upande wa njia ya Dar es Salaam, tuwe na nyingine upande wa njia ya Iringa na nyingine upande wa njia ya Singida. Tutapateje? Ni lazima tuyaheshimu yale maeneo yaliyotengwa ya wazi. Tusipoyaheshimu lile eneo halitatosha. Badala yake tutajazana pale, kwa sababu itakuwa ndio the only place ambayo ni nzuri na matumizi yake yatafanya life span yake iwe fupi. Kwa hiyo maelekezo yangu mkurugenzi, nafahamu ziko open space nyingi zilitengwa, tunahitaji tupate orodha ya open space zote katika halmashauri ya jiji la Dodoma, iwe imejengwa, iwe imevamiwa au haikuvamiwa, tuitambue, na tukiitambua iwasilishwe na michoro yake kwenye ofisi ya katibu tawala wa mkoa, ili mimi mkuu wa mkoa na ninyi pamoja tutembelee tuyaone yale maeneo kama yapo au yameshavamiliwa. Bei yake, kusiwe na mtu kuanzia sasa na kuendelea ambaye anavamia yale maeneo ambayo yako wazi. Nafahamu mnatoa vibali vya shughuli za muda mfupi, sina tatizo na hilo, lakini wako watu ambao wamejenga makazi ya kudumu, wako watu ambao wamejenga biashara za kudumu. Naomba mtoe maelekezo kwamba watu wa aina hiyo msiwaruhusu kamwe, na watu ambao wamejenga kwenye hayo maeneo Waanze kujiandaa kwa sababu tutayachukua. Kama mchoro wa mwaka 1976 kwenye master plan palikuwa ni open space, tutataka iendelee kuwa open space. Kwa hiyo wewe unafahamu ni mpiganaji wako watu wa aina hiyo. Watu wamejenga, wameweka mahoteli na wako wanaendelea kuvamia. Vinginevyo hatutakuwa na jiji la kisasa. Jiji la kisasa ni ile ambalo litakuwa na hizi kodi za tennis court. Zipo mahala popote pale, huwezi kuwapeleka wote pale Chinangali. Utataka waende upande huu wa mashariki, kusini, magharibi, wafanye michezo. Hiyo la kwanza. Kwamba lazima tuziainishe, tuzitambue hata kama zimejengwa, tujue. Tutakuwa tutamwambia ulijenga, inawezekana wewe uliingia ubia, wewe na yule aliye wenzao waliokuwa, tutajua hicho kitu, lakini lazima tuzitambue. Lakini zile ambazo hazijavamiwa tuzisimamie zisivamiwe tena. Che yake kwenye eneo la Chinangali nimeona pale viwanja vingi vya michezo vizuri. Mimi nadhani ni wakati wa Watanzania wana Dodoma kuanza kujenga utamaduni wa kwenda kwenye michezo. Sasa hivi huwezi kuamini hizi tennis court zipo UDOM, lakini hazitumiki sawa sawa. Kuna kiwanja pale upande wa humanities na ule upande mwingine hazitumiki sawa sawa. Kwa ningependa kuwashawishi Watanzania wenzangu kwamba hivi vitu vinajengwa ni kwa ajili yetu sisi, tuanze kufanya mazoezi, tuanze kuvitumia ili vituletee afya na wakati mwingine kuweza kufanya kazi vizuri sana. Kila anaweza kupata nafasi aende pale, kutakuwa na gym, kuna michezo ya mpira, kutakuwa na kuogelea, vitumike inavyotakiwa na tujenge huo utamaduni. Kwa hiyo mkurugenzi wangu mkuu wa wilaya, ilikuwa ni ushauri wangu namba 1. Ushauri namba 2 ambao ni kwenye haya maeneo yote matatu sasa. Umelisema, nimelisikia. Uwekezaji ni mkubwa na kazi inafanyika ni nzuri. Tumejua ratiba mwezi wa 12 31 itaweza kukamilika. Itakamilika ndio tunaelezwa. Lakini whichever the case, kwa kasi hii unayoiona itakamilika kazi hii vizuri. Lakini ni lazima mkurugenzi mwanze kuandaa namna ya kusimamia matumizi yake. This is the most big challenge. Sisi wa Tanzania usipoweka utaratibu mzuri utakuja kuona hili soko tena sio safi tena. Ile stand itachafuka tena. Kwa lazima kuwe na ownership, kuwe na utaratibu ambao mtautengeneza wa namna ya kusimamia. Tusiishie sasa hivi kulisema. Mimi ningekushauri mkurugenzi na mkuu wa wilaya mwanze kuratibu leo ili ifikapo mwezi wa 11 muwe tayari kwenye meza, mmeshamaliza, mmehamia kwenye matangazo ya kuwapata hao wanaohusika. Kama mtaunda hiyo kampuni iwe imeanza sasa hivi au mmeshaianza kuitengeneza, ili unapokabidhi hawa mradi tayari utaratibu wa kusimamia na kutumia upo. This is very important. Vinginevyo ni uwekezaji mkubwa ambao kila mtu atahitaji kufanya biashara hapa. Lazima kuwe na utaratibu, anayeratibu ni nani, aliyepewa ni nani, mapato ni kiasi gani, utunzaji wake ni kiasi gani, kuona kwamba hizi mali zinaendelea kuwa endelevu. Nadhani haya ndio mambo mawili nitaka kuyasema. Moja ni kuhusu utaratibu wa kuyasimamia. Recreation center inaweza kuwa pengine more simple, lakini kwenye eneo hili na stand lazima tuweke utaratibu madhubuti. Muhimu sana. Na la mwisho ni kwa wananchi wa Dodoma, wa Tanzania. Nadhani waandishi wa habari mmeziona, mmeona kuna sehemu za biashara, mmeona kuna sehemu za supermarket zitahitaji watu kuja kuzitumia. Anzeni maandalizi. Mmeona kuna maeneo mazuri ya mabasi. Mimi nadhani wale ambao wanaweza kaanza saizi, mkitangaza utaratibu wenu, watu waende bank wakakope, waweke mabasi mazuri, au sio mkuu wa wilaya, yanayolingana na nini na stendi yetu hii, ili mambo yawe poa kweli makao makuu ya nchi. Sio jamani? Kwa watu waanze kufanya maandalizi. Maandalizi yasifanywe na sisi serikali tu. Sisi wajibu wa serikali ni kuweka miundombinu, lakini wajibu wa mwananchi ni kuitumia ile miundombinu. Utaitumiaje? Anza leo kufanya maandalizi. Na niwaalike vikundi mbalimbali vya Dodoma, vyuo, shule, wajasiriamali watembelee haya maeneo. Mkurugenzi atakuwa tayari kuwa take through waweze kuona uwekezaji mkubwa, ili wafanye maandalizi yatakuwa yanalingana na eneo lenyewe linao.